Artificial intelligence ambayo inaweza kukupatia mikeka iliyochambuliwa kiundani zaidi, yani ile mikeka ambayo sawa na uchukue wataalam 500, yani watu 500 ambao ni wataalam kweli kweli kwenye mambo ya soka na mambo ya kubeti, kila mtu akae chumba chake achambue mkeka wa timu 5 au 7. Wamechambua, wamepata mkeka wa timu 7 ambao wote wamekubaliana unaendana. Yani watu wote 500 wataalam wamechambua, wamekupa mkeka ambao unafanana. Maybe kuna timu 2 au moja wanabishana, basi tuna cancel, tunapata timu labda 6 ambazo wataalamu wote 500 wamekaa kwa wiki moja, wamechambua kulingana na data ambazo zinapatikana kuhusu hizo timu, wamepata mkeka. Ule mkeka ndio ambao utapatiwa na AI. Japo huo sio mkeka 100% sure, kwa sababu hakunaga kitu sure, yani hakunaga mkeka wa 100% sure kwenye mambo ya kubeti, kwa sababu lolote inaweza ikatokea. Ni idea ambayo nilikuwa nayo muda mrefu na sikuwa na uwezo na sina uwezo wa kutengeneza AI inaweza ikafanya uchambuzi kama huo, labda ikachambua data milioni zilizopo duniani kuhusiana na hizo timu, taarifa zote zinazohusiana na hiyo timu ikachambua, alafu ikakupa mkeka. Sina huo uwezo, na nikasubiri tu watu wawe na idea watengeneze AI kama hiyo, na muda huu natengeneza video tayari AI kama hiyo ipo ambayo inaweza ikachambua data kwa sekunde moja kuhusiana na timu. Utataka mkeka saa 2 itakupa mkeka, saa 3 itakupa mkeka ambao unachambuliwa kwa sekunde moja kupitia data zote duniani. Wanauza mikeka kwa sababu ni wataalamu, lakini ni wataalamu kwa sababu wanachambua. Hawa wanaouza mikeka wote hawawezi wakafanana na AI ambayo inachambua kwa spidi data nyingi. Hiyo bana, nikasema siwezi nikaposti video bila kutesti, siwezi kuonekana mpiga porojo, inabidi ni test, japo in theory ni kitu ambacho ni amazing sana. Na nikaona okay, ngoja ni test. Nikamcheki mwanangu mmoja, nikampa huo mkeka, nikamwambia kabisa kuwa huo ni mkeka wa AI, kwa sababu ningesema sio wa AI asingeuweka. Mimi ananifahamu sio mtu wa kubeti, sijui chochote mambo kuhusu soka, sina time ya kufuatilia mechi kwamba hii ilishindaga zamani, sijui hao walifanya nini, hao mchezaji wao sijui yuko nini. Na ndo najua watu wengi wanaonunuaga odds wananunua kwa sababu hawana hiyo time, wanataka tu wenyewe wape odds, waweke pale, we chambua, wape odds waweke pale, kisha habari. Sasa bwana, huo mkeka ukashinda, zilikuwa ni odds 10, na uliposhinda nikaona okay, nikapata nguvu zaidi ya kutengeneza video kwa sababu okay, unaweza kusema maybe nilibahatika, lakini ni kweli, ila kwa sababu pia mkeka ulikuwa ni 90% kuwin. Na kama nilivyosema, chochote kinaweza kikatokea. Hicho chochote hakijatokea na mkeka umeenda kama ulivyopangiliwa na AI.
Hayo maelezo unayosikiliza hapo nyuma na ambayo utaendelea kuyasikiliza niliyatengeneza tarehe 9, ambapo leo ni tarehe 14 ninaporekodi hii voice nyingine. Na hayo maelezo ilishinda, lakini nikaona ngoja nijipe muda ili niendelee kutesti zaidi ili nijihakikishie kweli asilimia za kushinda ni kubwa. Mara ya pili, bahati mbaya mambo hayakwenda vizuri. Kwa hiyo mkeka kulikuwa na timu 6, ukachana timu moja. Lakini bahati nzuri ambapo kabla ya kuchana nili cash out. Sasa kwa mimi ilikuwa ni kitu kizuri kwa sababu sijui chochote kuhusu mambo ya betting na sijui chochote kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri kuona katika timu 6 ambazo nimezifyatua bila kutumia akili yoyote na nimekopi na kupaste pale, imechana moja. Ilikuwa ni kitu kizuri na nikaona nikawapa watu kama watatu hivi kwenye WhatsApp hiyo mbinu. Nilipowapatia hiyo mbinu, mmoja yani jana akanipa mrejesho kuwa amefanikiwa, ameshinda pia. Nikaona okay, sasa ngoja ni posti. Na
sasa nikaona hii video ni posti, nikatengeneza video nataka ni posti. Mwamba akaniambia nadhani hili ni jambo ambalo wengi hawatopenda, ila iko hivyo. Akaniambia watu wanakuwa radhi kutoa 20,000 anunue odds 5, anunue odds 10, na wengine kuuza odds ni biashara zao. Itakuwa ni kama umezingua. Na mimi nikajifikiria nikaona okay, kinamna fulani sio sawa ile swala kuweka bure. Sasa ukihitaji video unaweza ukanicheki hiyo video ambayo inaelekeza hizo process za kubeti kutumia AI ninayo, na unaweza ukanicheki kupitia namba hizo, zipo kwenye screen, pia zipo kwenye comment, zipo kwenye description. Unanicheki mimi nakutumia video, sio bure, kwa sababu video kama hii nikitoa bure, wakati ukipata mbinu kama hii una uwezo wa kutoa odds, acha niseme lugha ambayo wengi wanaitumia, odds 5 za uhakika kila muda unaotaka wewe. Njoo kwenye WhatsApp nikutumie video na nicheki nikutumie video, uchukue triki na wewe uanze kufyatua mambo hapo.